Nilivyokukuta. Bora nilivyokukuta wewe mama yake kabisa. Bora nilivyokukuta wewe mama yake. Yaani hapa hamna cha shikamoo, hamna cha nini. Bora nilivyokukuta. Maana nilikuwa nakutafuta. Mama, mama, mama. Narudia hivi. Naomba umwambie mwanao aachane na mume wangu. Naomba umwambie mwanao aachane na mume wangu maana hamjui tulipotoka. Mama, sisi tumetoka mbali. Mimi nimehaso, nimepambana mpaka nimempata yule mwanaume. Naomba umwambie mwanao aachane na mpenzi wangu jamani, sitaki, sitaki, sitaki. Nimeshasema mwambie mwanao aachane na mume wangu.
We mtoto, kuja kwako hapa bila adabu, una shikamo, una habari, kuja hapa tu una baramaki. Hehehehe. Ina maana nikuelewe?
Mama, nimeweka kituo. Nimeweka kituo, sijamaliza. Nilichokwambia hapa ni hivi, naomba umwambie Hadija aachane na mme wangu.
Hey, ah, hapa umeingia hapa ndo kwa Bi Mwanini. Huyawezi na huyawezi. Ungeweza ungemfunga kamba huyo bwana wako, mwanangu asimchukue. Kakuona we sio wa maana, ndio maana akaja akamchukua na umpati ngo.
Mama, kama mngeitaka hiyo adabu, ungemwambia mwanao aachane na mme wangu, aachane na mpenzi wangu. Ila narudia tena, siku nikirudi hapa narudi kivipi? Yaani mguu wangu ukikanyaga hapa, unakanyaga kitu. Nitakuja nimfanye mwanao kitu kibaya. Sijui mmenielewa? Hey.
Kwenda zako mwana Isaya wewe, mwana mtoka pabaya wewe, mjukuu wa matuta wewe. We mtu gani mshenzi mkubwa? Angalia kwanza makalio kama ganda la mua. Lo, na mwanangu humwezi, mwanangu ndo kishamchukua. Kwenda zako wewe malaya wewe, kwenda huko.
Unajua mwanangu, mtoka mbali, kuna kitu kimoja tu nimekimisi.
Kitu gani?
Si mambo ya kolabo vipi, mbona unajifanya kama uelewi?
Hivi wewe Johnson, mimi mpaka nakushangaa. Tatizo lako domo zege. Yeye unaziona sketi zinapita pita hata uziongeleshe. Yaani unaishia tu kuzizoom tu.
Unajua mwanangu ananichekesha sana. Kama mimi ni domo zege si unanisaidia mwanangu?
Mimi hadi nashindwa nikusaidieje. Kwanza hicho kitu hakiwezekani. Yaani mimi niende sijui nikasoundishe demu afu nikuitie wewe.
Ah, mwanangu unakosea. Wewe mwanangu unapata madili kibao kama hayo. Yaani kuna wakati mwingine hata unanisaidia eh. Wakati unampeleka pale ndani unaniita. Je, njoo bwana, ingia chini ya uvungu huko nini? Wakati una dakika za mwisho unamaliza unazima tami na mimi naingia kwenye show.
Unapenda vya bure?
Sio napenda vya bure. Show zingine unanigaia bwana. Mbona utamu atakusikia mwenyewe?
Utafute. Utaka utafu jitafutie mwenyewe.
Ah, acha noma mwanangu. Ah, madili mengine bwana tuambiane. Wewe mimi madili yangu nikiyapata nakuambia.
Sawa, haina neno. Mimi siku nikipata size yako nitakuitia.
Baridi mwanangu, sio unajua mimi mwenyewe sipendi makubwa makubwa, napenda vembamba vembamba, unajua.
Au sio? Dada. We dada. Samahani. Dada, kiukweli umependeza sana.
Asante.
Wewe mzuri. Kiukweli.
Sema shida yako.
Sema dada, mimi sitaki kuzunguka sana. Kiukweli mimi nimekuelewa. Inamaanisha nimekupenda.
Hilo sio na shida. Hapo short time 50,000, kulala 100,000. Kama unajiweza tunaingia kubwa eh.
Najua labda mambo mengine kama masuala ya pesa, kwangu hilo sio tatizo. Kama wewe mwenyewe umelizia, sasa tukaondoka.
Hivi mume wangu, wewe kwenda kujidhalilisha kule kwa vile vikamkojo, eh? Vile vijitu visivyojielewa, vitoto vile viutumbo ndizi, jamani, vinashomba bado vinanuka. Utumbo unaopikiwa chakula chochote, Hakichagui kiungo, hakichagui nini, eh? Kweli mimi kunizalisha hivyo? Hapana mume wangu.
Mke wangu, hivi kweli kwa mtazamo wako wewe Nina ujanja wa kutembea na watoto wadogo kama wale? Si yule ni mwanafunzi jamani. Unanikosea adabu mke wangu, na sikutegemea kama maneno hayo ungeyazungumza mbele yangu mimi. Kweli kabisa. Alafu kitu usichokijua, yule ulionikuta naye pale, yule ni mtoto wa rafiki yangu mimi. Sijui unanielewa? Kwa hiyo nakumbuka babake na yule mtoto tulikopeshana naye hela, ambaye yeye ndo alinikopesha mimi hela.
Mume wangu, mimi najua huko kote unazunguka tu. Huko ni kunidanganya. Ila mimi najua una mahusiano na wale watoto wadogo jamani, mimi sitaki. Kuniletea shombo kama zile mimi jamani barabarani. At least hata ungetafuta na shepu kuliko mimi, mnene mnene au mkubwa kuliko mimi. Unaenda kuniletea vile vigonjwa vya UTI. Kila siku mimi mke unampima naumwa UTI, sijui mara gono mara nini. Kumbe unaniletea kwa vile vitoto, lakini mume wangu kwa nini? Mbona unanizalilisha kiasi hicho? Mimi naomba jamani iwe mwisho. Nimechoka. Sio kila siku mimi ni mgonjwa UTI. Kumbe unaenda kuzisomba kule kwa vitoto vidogo. Vile vitoto vya 2000 na wenzako havichagui. Vile visomba somba mume wangu vile. Wewe mwenyewe utajikuta umeyapata hayo magonjwa. Shauri yako. Mimi sitaki.
Naomba unisamehe mke wangu kwa kitendo ulichokiona pale, na hapa haki ya Mungu sitaweza kurudia tena mke wangu. Naomba tuyamalize, yaishe, amani iendelee kuwepo kama zamani. Umenielewa mke wangu?
Lakini mwenzangu mimi sikusamehe hivi hivi.
Nakuelewa mke wangu.
Mimi mtoto kizawadi. Na mimi niwe mtoto navaa napendeza na mimi kama vile. Na vinguo kama vile.
Sawa, nimekuelewa mke wangu, tafanya hivyo.
Nipendeze na mimi.
Basi sawa bebi, usiwaze jamani. Nakupenda.
Kweli huyu mtoto mwenzenu hapana, kalishinda. Mtoto kupayuka tu, ananitia hata wasiwasi, mara huku mara huku mara huku. Kama kuzaa kwenyewe ndio huku mwenyewe. Aka nimechoka. Mtoto asiosikia, mtoto gani huyu? Aka. Yaani mpaka saa hizi hajarudi, sijui kaenda wapi maskini. Kwa kweli nimechoka. Siku mbili mwanangu simuoni, mtoto anazurura tu hapa, yuko yuko tu hapa, ananitia wasiwasi, maana kuna watu wengi wanaokota okota huko waliokufa. Ehe, haya payu payu, wewe ulitoka wapi unanitia wasiwasi namna hiyo? Haya mwanangu, mpaka saa hizi unatokea wapi? Mwanangu unanitia wasiwasi, ukitoka huagi, yaani uko huko tu mwanangu. Nini mwanangu? Haya, ulikuwa wapi mama?
Maana ushaanza. Kwani jana mami si nimekuaga wewe jamani?
Ungeniaga ningekuwa na wasiwasi. Mwanangu, watu wanakufa, lazima niwe na wasiwasi mwanangu. Hebu niambie mwanangu, ulikuwa wapi?
Labda ushaanza kuzeeka, kumbukumbu zinapotea.
Amekuja mdada mmoja hapa nakwambia, wacha nibaramikie. Kanshamba anasema uwe mchukulia bwana yake. Ndio.
Kakuchamba mamangu, kakuchamba wewe.
Ndio.
Anakuchamba anakujua. Huyo mdada yupoje yupoje napo nieleze.
Kuna mdada mmoja hivi mwembamba, nakwambia vitako kama kiganda cha mua. Basi wacha ninyambe, lakini na mimi kanikuta. Na mimi kanikuta nimemnyamba. Nimemnyamba na wewe bwana yake wala usimwache.
Hapo kweli. Kama umemnyambua simfuati, sina shida, nakuja mamangu una baya. Haujalogwa. Kama umemchamba hapo fresh. Kafikiri umemwacha hivi hivi.
Nimwache vipi? Mimi unitambue mimi ndo bimwa nini?
Haya basi sawa mamangu. Lakini hapa niko na kiela. Ngoja nikupe shoga yangu. Maana wewe ndo shoga yangu ndo udugu wangu. Utakunywa soda.
Hii ya soda. Mwanangu, hii hela soda hatunywi. Nilikuwa ninafikiria kupika pilau bubu. Leo pilau bubu bye bye.
Basi mama mwenzako hapa nimechoka, nilisubiri hilo la ububu tanikuta chumbani kikiiva niite.
Haya, nendaga mwanangu, kapumzike kwanza. Leo pilau bubu leo kwambia hilo. Leo kinyama hapa. Mimi na mwanangu tu mchele nusu na kinyama robo. Pilau bubu leo. Bye bye.
Sasa wenzangu. Wenzenu ile juzi sasa nimetoka huko kwenye mihangaiko yangu, nimerudi pale nyumbani. Nisimkute bi mkubwa anabwata. Kaanza kunilalamikia. Oh, sijui unatembea na wanaume za watu, wanawake wake wanakuja hapa wananizalilisha mimi. Nakwambia kamchamba mamangu yule pale Meli, si unampata yule?
Namjua.
Huyo huyo nakwambia ndio kaenda pale nyumbani, nakwambia kamchamba, sinatembea na mumewe. Kaenda pale nyumbani nakwambia kamchamba mamangu. Unajua kamchamba. Sasa mimi nasubiri siku nikutane naye, jamani, yule mdada atakoma. Kwa nini asinifuate mimi kamfuata mamangu? He, yani namtafuta hatari. Tamani tu hapa siku nikutane naye, mziki wangu yani shemeji.
Niambie.
Nikwambie nini naye kwani nimeshinda kujiongeza?
Ah, mimi sio kama nashinda kujiongeza. Sababu juzi tulikuwa wote. Jana ukanikimbia. Ule mtiti wangu ule. Ukabidi ukimbie. Uongo?
Ah, bwana leo sasa ndo nimerudi.
Ah, umerudi lakini unanizingua sasa. Mimi namtaka yule pale.
Yule.
Mimi nataka yule pale.
Sasa yule wa nini? Leo mwenye zako
Niambie mama mtu.
fresh.
Kwema? Ah, siafu mtoto ni mzuri.
Ah, wewe muone.
Alafu unajua huwa nakupendea nini? Kijasho chako hikio kinachoteremka hapo kwenye kipuapua hapo hiki. Ah, huwa na enjoy sana. Alafu kitu kingine mpenzi wangu, nakusikiliza maana simu yako ile imenishtua kwamba tukutane na mimi, na kama unavyoona mazingira yenyewe sio rafiki. Labda ulikuwa na jambo gani la kuniambia mama yangu?
Yaani bora tu ulivyonikumbusha, maana yaani hiyo simu nimekupigia juzi ile nimefika nyumbani.
Mm.
Namkuta mama kaka pale nje anaanza kunilalamikia, oh, sijui kuna mdada amekuja amenisema kweli. Mdada mwenyewe nikamuuliza mdada mwenyewe yupoje? Akaniambia sijui mwembamba mwembamba. Huyu ni mke wake yule mwanaume.
Mm. Mm.
Nikasema ngoja hapa nikamwambia ni mkeo kaja pale nyumbani kamsema mamangu, wewe mimi hicho kitu sijakipenda kwa kweli.
Mm, jamani, tena amekuwa hayo.
Ndio amekuja nyumbani kafanya vurugu hatari.
Ah, yaani mke wangu kweli kaja kufanyia vurugu wewe. Sasa wewe tulia, nitakuonesha. Sipendi wewe upate tabu kabisa, yaani sipendi. Sasa wewe tulia, nitakuja nikuoneshe jinsi nitakavyomfanya, sawa?
Ndio na umfanye kweli sana ni hadi tu hapa uongo.
Ah, jamani mpenzi wangu, na unadeka sana mama, unadeka sana mama yangu. Alafu nikupe hela, maana ile simu yako niliona meseji unahitaji hela, sijui vijola sijui nini. Ah, mambo ya vijola haya nayo. Basi chukua hii hapa ili nibakishe nauli na mimi mke wangu.
Oh bwana bwana.
Hii haitoshi tena, nakupenda.
Wewe. Hivi wewe unanichukuliaje?
Nakuchukulia kama mke wangu.
Ah. Hivi unanichanganya. Unanichukuliaje nakuuliza? Eh? Kwa huyu malaya unampa hela za matumizi. Mimi unanionaje? Eh? Eh?
Nisikilize
Yaani nyumbani naachiwa makabichi mimi, watu wanapewa hela hapa Ismail wanasema haitoshi na bado wanaongezea. Mimi unanichukuliaje? Eh?
sasa, mke wangu, unavyokuja na nguvu, kelele kibao, unanidhalilisha mimi mmeo jamani.
Hivi lakini Mungu mimi mbona unanifanyia hivyo?
Naomba utulize hasira jamani, tuliza hasira.
Yaani unakuja kusimama na malaya kama huyu hivi? Wewe, wewe nani?
Sasa mke wangu,
Wewe nani? Umesema hapa na mume wangu wewe kama nani? Eh?
Unataka ujue nini?
Uliza tena, umesimama hapa na mume wangu wewe kama
Uona kitaka hapa ujue nini? Hivyo
hivi wewe msichana unaletea
we
Nisikilize.
kwanza, lete hiyo hela, lete sogea,
Nisikilize.
unajaribu
lete hiyo hela.
Acheni basi, nisikilize, nisikilize mke wangu, nisikilize. Naomba unisikilize. Nisikilize kwanza mimi. Mimi si ndio mume wako?
Ehe.
Nisikilize.
Kwa hiyo hivi lakini unanichukuliaje wewe? Nakwambia wewe na huyu malaya wako.
Tulia, naomba unisikilize basi mama watoto.
Ehe. Ongea.
Nisikilize. Unamwona huyo? Huyu kaagizwa hela ya ada.
Ndio mpeane hiyo hela ya ada mkiwa mpo uchi barabarani, si ndivyo eh?
Nisikilize. Sasa yuko mavazi ya kisasa haya mamangu.
Ah.
Usipagawishe na haya mavazi, ni ya kisasa tu. Kwani shida iko wapi?
Mie tena navaa vijola dada. Kichwani nywele sijasuka. Nyumbani nachua kabichi la kuchemsha. Wengine wanapewa hela ya chips mayai na bado wanasema haitoshi, wanataka kuku. Kwa hiyo alafu na wewe mwana hidhaya uliokosa adabu, mtoto ulokaa hujafundwa ukafundika uko kwenu na masikio yamekusimama chu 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 kama mama yako mzazi. Hivi unanichukuliaje mimi eh?
He.
Hey.
We dada, samahani. Sijui unanielewa? Tuongee mimi na wewe face to face. Mamangu namtaja hapa yupo? Nakuuliza mamangu namtaja hapa yupo? Yaani ukitaka kujua pepo langu lilipo mtaje mamangu. Yaani naomba unikome, sijui unanielewa? Mpaka mume wako kukuacha wewe kaona kizuri kwangu. Sijui unanielewa? Hebu niangalie. Unaweza kunifananisha mimi na wewe? Unaweza kunifananisha mimi na wewe? Tena naomba unikome dada, samahani.
Unapata mdomo kwa sababu umesimama na huyu malaya na kusimamia, si ndivyo eh? Hivyo unachukulia? Nakwambia unanichukulia. Unanichukuliaje? Nakwambia jamani. Ananichukuliaje mimi?
Nisikilize.
Ananichukuliaje?
Naomba nisikilize.
Mimi nisikilize kitu gani unanichanganya?
Naomba unisikilize.
Nisikilize nini?
Nisikilize. Naomba unisikilize.
Nisikilize nini?
Sasa unawapa faida.
Kwa hiyo unaona raha, wewe mama yako anavyonizalilisha hapa, unaona raha anasema. Nakwambia unajisikia raha, si ndio?
Nisikilize hapana.
Eh?
Naomba utulize hasira mamangu. Sikia. Funika kombe mwanaharamu apite. Unanizalilisha mbele ya umati wa watu kweli? Naomba wasikuzungumzie mke wangu nyumbani.
Kwa yule umempa hela.
Kweli hapana.
Mimi hela hujanipa.
Nisikilize. Nisikilize, naomba ushushe pumzi mke wangu. Unajua bila wewe tena mimi kwako hoi.
Nakwambiaje mimi hapa sielewi, nitamfuata mimi yule.
Acha nini? Nisikie. Nisikie.
Viatu vyangu viko wapi kwanza?
Nisikie, acha nini? Chukua pumzi. Nisikie.
Niletee viatu vyangu. Niletee viatu vyangu tukaongee nyumbani. Niletee viatu vyangu nakwambia tukaongee. Niletee viatu vyangu vile kule. Fanya haraka usinichanganye.
Sasa viatu.
Kaletee viatu. Kama hutaki sema hela mara yako hela unampa, kaletee viatu.
Basi naomba utulie. Basi sawa.
Nipe viatu vyangu nimeshakuuliza.
Twende tuipate. Tuipate atavileta.
Mara yako yule.
Achana. Atavileta, achana.
Hey, yaani nakwambia mimi sijui matofali alikuwa wapi jamani.
Achana.
Yaani kabisa. Namba nyingine nafikiri mimi mkuu wa mkopo au?
Nini kunaondoka na nguo?
Mlango hapa. Ujamii wa mkopo eh?
Sasa ndo nakuja kupiga kelele hapa nje kwa nini?
Ndio nini? Ndio nini kuhusu nini? Ukielewa choki nini?
Hasa mambo yalikuwa ya kuongea ndani.
Itakuongea tuna na kaisha. Watu tulikubaliana nini kule nini? Short time 50,000. Ukitaka kula na mimi 100,000. Wewe mwana manaogewa laki umelala na mimi ilibidi unipe 100,000, nataka unipe 50,000. Unaona vurugu eh? Sasa sikiza nikwambie. Hiki kisiki cha mpingo unachokiingia cho cha kike, sinaelewa.
Mimi niachie hizo nguo, mimi nitakuletea hela yangu. Mimi nitakuletea hela yangu.
Wewe mimi.
Mtoka mbali. Vipi mwanangu? Hivi yule demu ulifanikiwa?
Hivi kwa jinsi unavyoniona mimi wa kushindwa? Tena nimepiga vishindo hivi vitatu. Lakini sema yule demu. Demu yule mcharuko. Yaani kazani kama wale mliowazoea ni adanganya danganya na hapa hela kidogo na atimua. Amegoma. Nimempa shilingi 50,000. Kata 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 nataka laki. Maana nimelala naye mpaka asubuhi. Hiyo kaondoka na nguo.
Kwa hiyo kirahisi ukaamua kumwacha aondoke na nguo zako.
Sasa mimi nikaona sio kesi, maana nimejaribu kumnyang'anya pale. Akataka kuniitia tena mbaka. Mimi nikaona sio kesi. Sasa mimi nimwachie, najua tu atazirudisha tu. Hawezi kuvaa suruali yangu. Hawezi kuvaa shati langu, hawezi, atarudisha.
Da! Inasikitisha sana. Sasa mtoka mbali tuachane na hayo. Mimi na jambo langu. Hai mwanangu, mimi kila siku nakuangalia wewe unachukua mademu, unapeleka ndani, yaani wewe ndio unafaidi tu mwenyewe. Basi hebu na mimi naomba basi kaka mchongo, nipe ka mchongo. Wao tumia tekniki gani mpaka wachumba unawapata? Maana yake mimi sijui hata kutongoza.
Sio Jason. Swala mimi kutongozea mwanamke ni kitu kigumu sana.
Usifikie yani kirahisi rahisi, mimi naenda kumwambiaje? Yani namtongoza mimi kama mimi hapo nakuitia wewe au vipi? Sikiza nikwambie, wewe unakuwa domo zee kwa sababu kitu hiki, acha kujichua.
Wewe acha mwanangu. Yaani mimi hapa napata shida sana. Yaani kila siku mimi najichua. Yaani kila siku naenda kwa mangi naagiza kipande cha sabuni.
Yaani mimi kwa kweli cha kukusaidia, acha hiyo michezo ya kujichua. Ukiacha kujichua mambo yote yanakuwa rahisi. Wewe umeshazoea starehe zako zote unamalizia kwenye kujichua. Sasa utamtamani vipi mwanamke? Ukimtamani utaweza kumtongozea, bado hujaweza kutamani mwanamke kwa sababu ya hizo michezo zako michafu. Unakuwa unajichua wewe utaishiwa kizazi. Ngoja nikuache. Utaharibikiwa.
Sasa kama niache kujichua ndugu yangu, wewe ndio unaweza kunisovia mahitaji yangu kama hicho unavyojisolve mwenyewe. Nisaidie.
Ndugu wangu, yaani hapa ninavyokwambia. Sasa nikwambie nimechoka. Mambo sasa hivi magumu.
Hela ngumu sasa hivi shoga yangu. Kwanza mimi yule pale bwanangu yule mke wake yule sijui sasa hivi amenitoroka. Sijui wamesafiri, yani hata sielewi.
Yule ulosema anaenda hadi kwa mama yako mke wake
Huyo huyo shoga yangu kanitoroka sasa hivi yule mwanaume hata simuoni.
au uziki. Yaani ndio shinda njaa kila siku. Bwana mpotevu.
Niambie shoga yangu.
Emi. Niambie udugu. Naona mmetulia kupunga upepo. Umependeza na miwani juu. Nyie tena mchana.
Sasa basi zawadi.
Wewe mfuko una nini? Jiachie na nyie haya mazito. Kwa namba yaani nakaa naona nikiongea nini hivi naona kama mnioni.
Wewe tena.
Shoga zangu nakwambia. Juzi nimepata danga ndugu wangu.
Wewe wakununulia
Huyo danga. Tulia kwanza, tulia shoga yangu nisikize kwa makini kama kutulia pili tala ba udugu. Udugu hilo danga yenyewe mbabaifu. Tumekubaliana shoga yangu.
hadi mkaba kitendako unaitoa kitu.
Shotemu 50,000, 50,000, yanitoa 100,000, kisha shoga yangu kufanyia. Kama mimi mpaka sasa yuko 50,000 ndio.
Hey!
Mbona kukopwa? Ni nani mchanganyiko mmekubali? Zamani sana sio kwa upepo. Ai mwenzangu ndio nguo nishabeba hizo tunaenda kumuuza. Mwenzangu. Hebu ngoja kwanza. Tuone. Yangu na hapo eti.
Kabucha eti
Mambo
Hamjambo eh?
Salama tu.
Mambo.
Poa.
babu Sugar daddy.
Aha, mnasema
Tulia kwanza jamani. Subiri kwanza. Kama unavyoona mali mpya.
Biashara
Hakuna kuchelewesha. Nakwambia kama unavyoona vitu mwenyewe. Unanionaje?
kweli. Sasa hapa ngoja niondoke na huyu. Ngoja niondoke na huyu.
Ngoja kwanza.
Hamna shida, naondoka na huyu. Ngoja naondoka na huyu.
Kuwake kwa. Sasa mimi nikwambia ni mtu wenyewe umeamua kunigeuzia mgongo.
Nawaekea labda walione bana.
Sasa ndio unanigeuzia mimi mbona? Bora ageuzie kula unanigeuzia mimi.
Sasa na mtu wa kwa kweli. Ngoja niwageuzie.
Yenyewe kweli leo umepagawa.
Mambo magumu wewe.
Magumu kwa kila mtu. Kwanza umguu vipi?
Nimeumia shoga, usijue tena kwenye harakati ninapokuambia nimeenda na bwana gesi. Oh, lipa gesi tutakatana. Nashangaa hela yangu anigei hela yangu. Niliwazishia pale na kwenye kupigana hadi hivyo.
Shogangu umeumia vibaya.
Unavyoona. Lakini kazi zetu hatuziachi mama. Kuumia ila mwendo ule ule mama. Yaani sio kama kuumia ndio nimepunguza kasi. Na hicho kidonda mpaka kinanifanya niongeze kasi. Yaani mwendo mambo yale yale, moto ule ule.
Makubwa yani. Sasa hapo ilikuwa utafuta ndani.
Karibu.
Karibu. Poa mzima mkaka handsome.
Kama hivyo unavyotuona.
Nikuhudumia.
Vipi kuhusu nini? Afu hiyo size gani sijaielewa?
Chagua size hapo unayotaka.
Hebu muoneshe huko. Kuna hii kama unavyoiona imekaa style fulani hivi amazing sana. Wewe tu mwenyewe.
Na kuna hii kama hiyo hujaielewa.
Vipi hapo? Unataka hivi?
Yaani nyie mnanichanganya sana mnavyogeuza geuza makalio yanavyotengeshika tengeshika mnanitamanisha.
Sasa umesimama hapo kufanya nini? Sisi tumekaa pale na mambo yetu tuna nini? Wewe usiwe na shaka kabisa, kama una pungufu sema.
Eh. Huyu wakuja eh? Wewe wakuja? Umetoka mkoa gani?
Hebu ngoja kwanza. Umesikia? Umesikia kaka? Sisi kwetu mteja ni mfalme. Yaani tutakunyenyekea wewe, sema labda una pungufu. Biashara maongezi tunaongea. Achana naye bwana.
Eh, kama uelewi nenda tu hapo.
Yaani hata sijaelewa.
Wewe mwenyewe hatujakuelewa.
Wewe mwenyewe sijakuelewa, mshafi yule.
Mshamba wewe damozege.
Hata alieleweki, hata mkanda una.
Muone kakongoloka.
Bwana unauza hiyo bwana.
Wewe una matatizo, mimi leo nipo kimapenzi, nipo kikazi hapa.
Lete nguo hizo bwana. Wewe unauza. Mapenzi kazi gani bwana? Hii ni kazi hiyo.
Ndio nipo kikazi.
Kazi ya malaya sio kazi bwana. Sio baba ajabu.
Vipi kuhusu nini? Vipi kuhusu nini? Nipe
Nitakutia panga sasa hivi mimi.
Uona matatizo eh.
Usinitie habari za ajabu hizo mimi binti. Lete nguo zangu hizo mimi. Nitakutia panga sasa hivi mimi.
Sasa wewe sinipe nguo zako. Yaani tena wewe ujamii wa mkopo, ujamii wa mkopo nakuuliza. Hey, eti nikupe nguo zako. Umeona hizi nguo za umu. Ilikuwa kuna mkaka kama wewe we. Mambo yako kama wewe, yaani mtu tunakubaliana afu unakuzingua. Kwa hiyo hizi nguo hizi nitakuwa nazijaza ni bora nikapelekea kijijini wakalime. Maana hapa katika nguo hamna hata nguo ya azi.
Nishakufanya hamu imeisha.
Unanitisha. Sitishiki, kazi sina uzoefu nayo. Sijaanza leo wala jana, si unanielewa?
Kwani unauza wewe hiyo?
Unafikiri nataka nikupe bure kama nani? Kuna watu wa kuwapa bure lakini sio kama wewe.
Nishakufanya hamu imeisha.
Eti hamu imeisha. Kwani hata kama umefanya kwani utamsupata wote? Kwanza una chochote yani kitandani zero, kwani hela zero. Kwanza umeondoka nayo.
Nipe nguo.
Si bado ninayo na nasaba nayo.
Kwani unauza wewe hiyo?
Ila sikia nikwambie. Wewe tutakutana macho macho, nitakuonyesha na wewe.
Nitakutia panga.
Majirani, majirani, majirani. Liangalie. Hilo hebu zima jinsi zima ovyo. Liangalie mpole misemo mingine. Kama tukio lilikuwa limejisumbua kabisa wao si mpaka tunapapatikia. Hizi kazi na nyinyi jamani.
Mtoka mbali. Unajua rafiki yangu wa muda mrefu sana. So kuna vitu ambavyo yani naviona kama vijakaa sawa. Nikijiangalia yani mimi na wewe ni kama tofauti, yani mimi siwezi kuwa na mwanamke masaa mawili au nusu saa. Ndugu yangu, naomba unisaidie hata mimi hata kutongoza nipate wachumba kama jinsi unavyowapata. Eh?
Wewe Johnson. Na mpaka leo hujajua kutongoza.
Yaani sijui chochote. Hata sijui jinsi unavyoanza. Mimi nakuonaga tu jinsi wachumba wakija unawasimamisha na unaongea nao na wanakukubalia, lakini mimi kujaribu siwezi. Eh?
Hebu ngoja, acha maneno mengi. Nenda kwa wewe mtumbo wa ndizi. Sio unachukua tu pale. Tujifunzia pale, wewe nenda ukamwambia demu bana, mimi ukifika pale bei yako pale. Eh? Utaenda unajifunza mdogo mdogo kutongoza. Sasa basi mimi nimekupenda wewe, sawa twende tukamalizane. Mesha, sasa nataka kutongoze vipi?
Usitaki kuniambia kwa mapenzi tu unatumia hela.
Wewe jamaa wa wapi wewe? Kwa hiyo siku hizi kuna kitu cha bure. Kwa hiyo atakupa tu mwili wake bure ucheze chezee, weke uchafu wako au vipi? Kwa hiyo unataka mwanamke wa kuishi naye? Unataka mimi nikakutongozee mwanamke ambaye utaishi naye wewe, ambao utampenda. Sasa mimi nitawezaje sasa kutongoza? Nitajuaje kama nampenda?
Kuna msichana nimemuelewa ila nimeshindwa jinsi ya kumfuata.
Kama kweli kuna mwanamke nimempenda na umeshashindwa kumwambia, mimi nitakusaidia, ila kwanza umwambie. Asipokuelewa mimi nitajaribu kukusaidia.
Ila punguza jicho.
Ila na wewe punguza kujichua.
Sisi shoga zangu. Tukwambie. Leo kama naona tena mtu katika bora yenu. Shoga zangu.
Ile mzee jitu zima lile hivyo lilipokuja pale ile midevu na tupokotoa mpapatisha shoga zangu kumbe ana lolote ile mzee nakwambia.
Yupi yule wa juzi kati hapa sio ana uwalaza fulani. Kimekukuta nini tena?
Shoga yangu mimi sina mkosi. Yaani mimi sina gundu gani mwana. Bora nyinyi mnaelewa kama mtoto mimi nachukuliwa nenda kukopwa.
Koma kopwa.
Wewe acha nimekopwa shoga zangu.
Wewe tena sasa hivi ishakuwa kama kawaida yako kukopa kukopa. Unaenda tunafanya kazi upewi kitu. Ah, hii mwenzangu.
Jamani.
Pole dada.
Malaya zalilika jamani. Mtu mzima oh, jamani. Nakwambia nikimnini yule mzee kazi anayo. Pale nimemstawi tupo kwao. Sio mtu kwake. Good.
Onea huruma shoga yangu. Kila siku ya kukopa, yaani kukopa bora hata si shoga yangu, tuna doda, tunakaa sisi hapa jioni ndio siku tunaondoka. Ila shoga yangu mtu akija, mtoka mwenye mzigo shoga yangu huo utachunda. Na nakwambia itakuwa tu inamiminika tu mazigo hapo.
Tatizo lake shoga yangu mimi sio tena mimi sitaki mchezo nyinyi hata wakija 2000 mnaenda wabuku mnaenda mimi sitaki mambo hayo.
Si bora sisi tunapata hata hiyo 2000. Haya wewe una laki 50,000 sijui tai nini sijui.
Nimekulangu.
Haya sasa angalia hapo.
Hii ajali kazini tu mbona mimi napataga tu.
Ajali kazini mara ngapi? Mara ngapi? Shoga yangu una gundu.
Kwa aibu naona mimi.
Una gundu mama.
Hapa ndio hata kwetu ukafanya matandiko.
Fanya kama alivyokushauri Hadija.
Hilo nalo neno. Kwa kweli mmeongea kweli. Lakini mimi mmezidi jamani. Mkukaa kutwa nzima tu 2000 mnaenda. Mimi nadhani tu ajali tu kazini kama mnavyonionaga. Mbona sasa mnapendeza kama mnavyoniona.
Ni 2000 shoga yangu, chipsi zangu za bukujelo.
Blind
Chipsi zangu za bukujelo shoga yangu. Afya yangu ni yangu kana kadi la Somali.
Ai shoga yangu, mimi unaweza ukapata hivyo kitu kavu, sio kweli shoga zangu.
Ah, wewe unaenda wapi?
Kukopwa. Mimi tu ajali kazini ninavyoambia tu, ajali kazini kumbe, lakini mambo kama unavyoniona sina ile.
Wenyewe ajali kazini mama. Leo akija 2500, kesho atakuja 200,000, si unaelewa.